Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. Baada ya kumsifu Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, leo nataka tuzungumze kuhusu alqudwatu qabla ad-da'wa. Alqudwa qabla ad-da'wa, kupatikane kiigizo kabla ya mtu kufikisha. Mtu anayefikisha dawa awe yeye ni kiigizo kabla hajafikisha. Tunamshukuru Allah ambaye amejalia wazazi wakiwa wazuri huwa mara nyingi ni sababu ya vijana wanaozaliwa nao kuwa wazuri. Allah kwa mapenzi yake akajalia wema wa wazazi unakuwa na athari nzuri ambayo mara nyingi inaakisi tabia chanya kwa watoto. Mambo ambayo ni chanya yale yote watoto wanapata kutoka kwa wazazi kwa kuyaona. Na kwa hakika Allah hapotezi ujira wa mwenye kufanya wema. Allah hapotezi malipo ya mtu akifanya wema. Allah subhanahu wa ta'ala huwachunga vizuri watoto baada ya wazazi wao kufa, kama wazazi hawa walikuwa ni watu wema. Allah huwachunga vizuri watoto baada ya wazazi wao kuondoka. Kama wazazi walikuwa wema, basi watoto huendelea kupata bima moja kwa moja ya Allah. Wanapata mambo mazuri kupitia kwa Allah kutokana na ule wema ambao walikuwa nao wazazi. Allah hapotezi ujira wa mwenye kufanya wema. Kwa hiyo hapa leo tunataka kuzungumza mtu awe kiigizo chema hata kabla hajaamua kusema chochote. Ule wema wake unaakisi moja kwa moja kwa wale ambao anawalea. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Surat Fussilat aya ya 20. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, kwa hakika wale waliokwisha kubali wakasema Bwana wetu ni Allah, wameamini mpaka wakatangaza Bwana wetu sisi mlezi wetu ni Allah anayesimamia mambo yetu, kisha wakawa na msimamo kuthibitisha hilo. Msimamo gani? Wakahakikisha kila ambacho Allah anakiongoza ndicho anachokitaka. Allah akisema usifanye, nao hawafanyi. Wana msimamo baada ya kutangaza kuwa Bwana wetu ni Allah. Hiki sitaki msifanye, basi nao hawafanyi. Wakiwa hivyo, Allah anasema tatanazzalu alaihimul malaika, huwa wanawashukia wao malaika. Kuanzia kipindi cha maisha malaika huwashukia wakiwapelekea habari njema. Alla takhafu, msiogope, Msiogope mustakbali wenu nyinyi, mko na Allah, mna rehma maalumu mnazozipata. Wala tahzanu, wala msihuzunike kwa mambo yaliyopita au mtakayoyaacha. Yaliyopita yasikuhuzunisheni na mustakbali usikutisheni. Na pindi roho zikitoka, ndio kabisa malaika wanajitokeza wazi wazi kuwaambia maneno hayo, msiogopee huko mnakokwenda, wala msisikitishwe na chochote katika haya yaliyokwishapita huko nyuma kwako kwenu. Mungu anasimamia, huku malaika wakiwapa habari njema, wakiwaambia wa abshiru bil janna, pateni habari njema za pepo, allati kuntum tuadun, zile pepo mlizokuwa mkiahidiwa. Malaika huwaambia tangu duniani, nahnu auliyaukum, sisi ni marafiki zenu, ni wasimamizi wa mambo yenu, fil hayati dunya, hapa duniani katika maisha haya, wa fil akhira, na akhera pia tutakuwa marafiki zenu. Mpaka mkiingia peponi tutakuja tuambie salamun alaikum bima sabartum, amani iwe juu yenu kwa kusubiri kwenu duniani. Watawaambia maneno hayo. Hii inatupa picha tuwe wazuri, tuwe na istiqama. Tukiwa na istiqama, basi moja kwa moja tunapata habari njema za malaika za kutuhamasisha, na istiqama ile itasababisha athari nzuri kwa tutakaowaacha. Kwa hiyo tukiwa wazuri namna hiyo, hapo sasa inakuja hatua nyingine, hatua ya pili, Surat Fussilat aya ya 23. Allah anakuhamasisha sasa, anakuambia hivi, waman ahsanu qawlan, ni yupi ambaye atakuwa ameongea maneno mazuri, mimman daa ila Allah, kuliko aliyewaita watu kuwaita kwa Allah. Ukishakuwa mustaqimu wewe, umekuwa mnyofu, mambo yako yanakwenda vizuri, una msimamo mzuri, ita watu kwenye huo msimamo ulionao. Hakuna mtu atakayekuwa ameongea maneno mazuri kumshinda huyo aliyewaita wenzie katika njia ya Allah. Lakini kama wewe unaita wewe mwenyewe uko ovyo ovyo tu, unaita watu kwenye nini sasa? Uwe na msimamo. Lililoambiwa hapana, unaonekana hapana. Fanya, unafanya. Kwa hiyo watu wajifunze kutoka kwako kabla hujasema. Hiyo inaitwa da'wa kimya kimya. Kabla hujasema kitu ni da'wa kimya kimya, na da'wa hiyo ina athari kubwa sana sana. Pale sasa ukisema, Allah anasema waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, ni yupi ambaye ameongea maneno mazuri kuliko aliyewaita watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi aya tukiisoma tunazingatia kidogo, nani ameongea maneno mazuri kuliko katika maongezi yake ikawa anawaita watu kwa Allah? Hakuna maana yake. Hii huwa inanifanya baadhi ya nyakati nikizungumza na maduati wenzangu, nawaambia mbona mnapofanya kazi hii mnaona kama hamfanyi kazi kubwa? Hawahisi baadhi yao kwamba kazi hiyo ni kubwa mno, hawahisi kiasi kwamba mtu akiulizwa unashughulika na nini, anaweza akasema nafanya fanya dawa, nafanya fanya. Sasa nkapenda leo niwakumbushe nyinyi kwamba dawa, kumuita mtu kwa Allah, ni kazi kubwa sana, na anayeongea maneno hayo ameongea maneno bora kuliko maneno mengine yoyote. Ukimuita mtu kwa Allah kwa lugha yoyote, kwa kitu chochote, jambo lolote, umefanya kazi kubwa sana. Sasa kabla sijasonga mbele, nataka mnipe intibahi kwanza, mzinduke. Ndio maana nikasema iwe qudwa kabla da'wa, sawa sawa, kiigizo kabla ya kufikisha, si ndio eh? Kuna sifa za manabii nataka mnipe ahadi mtazishika. Mko tayari? Kweli kweli? Hizo sifa ukizishika, ukiwa nazo, basi kila unachosema kina athari. Orodhesha hizo, andika. As-sidqu, ukweli. Weka dash. Al-amana, al-amana, uaminifu, uaminifu. Weka dash. Arrahma, arrahma, huruma, kujali manake huruma. Weka dash. Alkaram, alkaram, ukarimu, ukarimu. Weka dash. Alhayau, alhayau, kuwa na haya, kuwa na haya, aibu, haya, sawa sawa eh? Dash. Asabru, subira, uvumilivu, subra, asabru, subra. Weka dash. Ashajaa, ushujaa, yani hujali, sio hujali ukawa mjinga mjinga, kujituma, kujituma na kujitambua, kwa maana nyingine pia ukajielewa mimi ni nani. Maanake kuna lugha nyingine ukizitumia watu wanazifikiria vibaya. Ukisema ushupavu, ushupavu ni katika sura nyingine. Ushujaa, neno ushujaa, si unajua ushujaa eh? Ushujaa yani unaweza kujitoa panapohitajika. Kujitoa sio lazima kufa tu, kuna wakati mwingine kusema, kuna wakati mwingine ushujaa hata wa kutoa kitu, ushujaa wa kujieleza, ushujaa wa kudiriki kusimamia, ndio ushujaa namna hiyo. Nitasimamia mimi hilo, ndio ushujaa huo, sawa eh? Nitafanya mimi, niagize mimi. Lakini ukiamba nani atafanya kazi hii, kimya, kila mmoja hapana. Sina maana ushujaa kama huu waliofanya watu wakaingia kufanya fujo barabarani, ule sio ushujaa ule wala sio kabisa. Ule walioingia barabarani wakachoma matairi na kuchoma vituo vya mafuta, ule sio ushujaa. Ule tunaweza tukiweza kuuzungumza kwa wepesi wepesi, yani mfano wake, kuna watu ni wasemi wazuri, wanasema kama ingekuwa kupiga makelele na kufanya fujo ndio wanaume, basi mbwa angeongoza. Maanake anaweza akafanya hivi akapiga kelele, sasa nini? Kumbe kuna simba pale amekaa anamwangalia tu vile akipiga kelele, wala hafanyi fujo. Wewe si nini? Kwa nini unafanya fujo? Usifanye fujo bwana. Umeelewa? Sina maana ushujaa ndio vile, mnanielewa? Ushujaa panapohitajika jambo la manufaa, uko tayari? Niko tayari. Utasimamia kazi hii? Mimi ndiyo nitasimamia. Utatoa huduma hii? Mimi nitatoa. Pesa yako inaweza kutumika hapa? Ndiyo. Ushujaa huo, sawa sawa eh? Ashajaa, ushujaa. Alafu, kusamehe. Alafu, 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 kusamehe. Dash alhikma, kuwa na hekima, kuwa na hekima. Nitafafanua hivi vitu. Kuwa na hekima, hekima, Hekima ni kukifanya kitu kwenye sehemu yake sahihi. Hekima kuliendea jambo kwa namna stahiki, ndio hekima, sio kufanya fanya chochote tu. Jambo hili linahitaji hivi, ndiyo kwa utaratibu. Na mtu Allah amesifu, waman yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira, aliyepewa hekima huyu amepewa khairi nyingi. Kingine attaqwa, attaqwa, ucha Mungu, ucha Mungu, attaqwa, ucha Mungu manake ni kujikinga na adhabu ya Mungu kwa kufuata amri na kuacha makatazo. Kingine dash azuhdu. Zuhdu, zuhdu kwa lugha nyepesi, kutoitolea macho dunia. Watu wanasema ipe mgongo, sawa, lakini sio kuipa mgongo kwamba hutaki kitu duniani, hapana, ni kutokuitolea macho mia kwa mia, sawa sawa, eh? Yaani uwe una qanaa, ndio maana ya zuhd. Qanaa, umekinai katika mambo ambayo kwa lugha nyepesi hiyo watu wenye falsafa ya kuongea wanasema hivi, kabla hujamnyanyulia Mungu mikono kumuomba ambacho huna, ungeshusha macho yako kwanza ukaangalia ulivyo navyo. Umeelewa hiyo? Kabla hujamwambia Allah, ya Rabbi, mimi hiki sina, hiki sina, hiki sina, hebu kwanza shusha macho yako kidogo uangalie vyote ambavyo vipo. Umeelewa? Ukiviangalia vile ambavyo vipo kwanza, hutopiga kelele kwamba hiki sina, hiki sina. Hiyo ndio inaitwa zuhdu. Haraka haraka una kinai, sawa sawa, eh? Sio kuipa mgongo dunia kwa maana sitaki kitu duniani. Hutaki kitu duniani na upo duniani, sasa itakuwaje? Utataka wapi sasa? Akhera hujafika. Lazima uitake hii dunia kuendea akhera, sawa sawa. Nazirudia hizo kama hukuandika vizuri. As-sidqu, al-amana, ar-rahma, hebu endelea, al-karam, al-hayau, as-sabr, al-shajaa, al-afwu, al-hikma, at-taqwa, az-zuhd. Safi sana. Hizo sifa hizo nipeni ahadi, mtajipamba nazo. Mnaahidi? Mnaahidi? Insha Allah. Semeni ndio kwanza, halafu insha Allah. Isiyo ile insha Allah ya insha Allah. Maana kuna watu wengine akisema insha Allah maanake ndo hafanyi. Nataka ndio, alafu insha Allah, ndio nitafanya insha Allah. Sawa sawa, eh? Hizo sifa ukijipamba nazo, kila mmoja yani zisome uziangalie. Asidqu, ukweli. Mimi ni mkweli sasa hivi? Kama nina mapungufu, manake anza kuondoa mapungufu hayo, kuwa mkweli, mkweli. Al-amana, uaminifu. Uaminifu hata kwenye maongezi na mwenzako, amekupa siri zake, unazibeba au akishaondoka? Uaminifu katika kila kitu, na ukiubeba huo hata kwenye nyumba yako ukawa mwaminifu, utalea kizazi ambacho kitakuwa kizuri kabla hata hujasema kitu. Na amana ikiwekwa kwako ya kimali pia ni mwaminifu. Maongezi, mwaminifu kwenye maongezi ya watu. Ujirani, umwaminifu kwa jirani yako. Beba hiyo, umekubali? Mungu ni shahidi. Leo nakubebesheni kusudi leo, sio tukae hapa darasani alafu tunaondoka ondoka tu. Beba na Mungu shahidi, Allah shahidi kwa umebeba. Arrahma, kuwa na huruma, rahma kwa viumbe, una huruma kwa viumbe ili upate rahma za Allah. Unajua Allah ana rahma hizi aina mbili hapa duniani. Kuna rahma anaowapa watu wote, hata watu wabaya anawapa chakula, pesa, mali, nini, kuvaa, vyote, nyumba, kuvuta pumzi, yaya, vyote wanapewa. Firauni pia alipewa, Karuni alipewa.
Hii rahma kwa wote, kwa sababu Allah ni mlezi. Lakini Allah ana rahma nyingine, anawapa waliojipendekeza. Sasa kuwa na rahma ili Allah akupe rahma hizo. Arrahimuna yarhamuhumur rahmanu tabaraka wa taala, si ndio? Wenye huruma kwa viumbe Allah huwahurumia. Bebeni hiyo sifa. Alkaramu, karimu. Ukarimu haumalizi vitu vyako, ukarimu kila ukitoa Mungu anakupa. Sawa sawa, beba sifa hiyo. Alhaya, kuwa na haya. Haya muhimu sana. Wanafalsafa wa kuongea walisema kama kujionyesha kuwa ni mwanamke mpaka utembee uchi, basi nyani angeongoza kuwa mwanamke bora. Umeelewa hiyo? Kwa hiyo kuwa mwanamke bora sio mpaka utembee uchi bana. Hebu kuwa na haya, jistiri, kuwa na haya kwenye maongezi, kuwa na haya kwenye kuvaa, kuwa na haya katika mambo yako yote. Sawa sawa. Sabr, kuwa na subira, subra kwenye kuyaendea mambo, subra kutokumwasi Allah na subra kwenye kumtii Allah. Sawa sawa, Kote uwe na subra. Shajaa, ushujaa kwenye kuyaendea mambo muhimu, sio kwenye kufanya fujo. Alafu, kusamehe, uwe mwepesi wa kusamehe kwa wenzio ili upate msamaha wa Allah. Alhikma, kuwa na hekima. Attaqwa, uchamungu. Azuhd, kutokuitolea macho dunia mia kwa mia. Sawa sawa, eh? Manake uwe na kanaa. Hizi sifa nimezitaja, sifa za manabii, mmeweka ahadi ya kuzibeba, jipambeni nazo hizi sifa. Ujiulize mara kwa mara, yani mpaka hata ukitaka kuchora kichati chako kila asubuhi unakisoma, uangalie mapungufu yangu yako wapi kwenye hizi, ili unaziba yale mapungufu. Sawa sawa. Mkifanya hivyo, basi insha Allah siku za usoni utakuwa ni qudwa, mtu anaiga kutoka kwako. Sawa sawa, eh? Naam. Tunaendelea. Hiyo ndio inayoitwa da'wa as-samita, da'wa kimya kimya. Mzazi akiwa anachunga mipaka kama hii tuliyoizungumza hii yote hii, akaichunga sifa za manabii nyumbani kwake, akawa mkweli, mwaminifu, mpole, mwenye huruma, haongei maneno mabaya baya. Mzazi akawa haongei maneno yasiyofaa, hajifunui funui ovyo, yani anavaa mustatir. Hata nyumbani kwake ana mipaka ya mavazi. Sawa sawa, eh? Nakumbuka katika ukuaji wangu mimi, kuna watu wana tabia eti akishakuwa nyumbani kwake basi anaweza akajifunga taulo, anazunguka tu na taulo tu, kifua wazi, kwa sababu eti yuko kwake. Sasa ukiwa una watoto mle na watoto wako wa kiume wamo, manake nao umeshawaambia akivaa bukta basi azunguke tu mle, si ndio eh? Wako vijana yani anaona kuvaa bukta tupu si tatizo. Sasa atakuwa anakuwa mle ndani na dada zake pia wanakuwa wameshakuwa wakubwa, yeye anatembea na bukta tu kifua wazi saa zote, anatoka nje pale bukta bukta bukta, au taulo anatoka nje tuna taulo tu. Mimi nikapiga marufuku kwa nafsi yangu kitu hicho, basi sikuwahi kumwambia mwanangu hata mmoja kwamba labda usivae hivi. Moja kwa moja wakawa hawawezi. Dawa samita, kimya kimya. Kama umelazimika kuivaa hiyo au umevaa kikoi, basi na juu iko fulana, umevaa fulana na chini iko nguo, basi wote nao ikawa maswala. Na ikitokea siku moja moja amejikuta amevaa bukta, ukimtizama tu anajua kabla hujasema kitu, anajua sawa sawa. Kwa hiyo kuna mipaka. Kuna baadhi ya watu akiwa nyumbani kwake, basi akishafunga kanga hapa hapa hivi, kaifunga hapa, basi kazi zote anazunguka. Tena mna watu chungu mzima, sio peke yake, wamo watu tu, hata wengine wapangaji nyumba, wapangaji pia. Ah bwana, namna gani bwana, kanga hapa vipi? Wako hakuna kanga hisi ya kuvaa chumbani mwako hapa. Mmenielewa? Lakini Yaani yeye anaona kuwa kwapa wazi sio shida. Wewe sio shida vipi wewe mwanamke? Nieleweni vizuri, kujistiri. Kwa hiyo mzazi akiwa atakuwa ameshika sifa hizi za manabii, hasemi semi maneno ya ovyo nyumbani, hajifunui funui ovyo, anajistiri, ajue kwake hii ni dawa kwanza, kimya kimya, kwa sababu ameshika sifa za manabii. Na pindi ikimlazimu kuongea, ahakikishe maneno yake hayapingani na vitendo vyake. Sio mzazi aje amwambie mwanawe usivute sigara, lakini anayo hii sigara mbaya sana, usivute, ina kansa hii. Ndio nini sasa? Maneno gani haya? Maneno yasipingane na vitendo vyake. Maana yangu kusema hayo ni nini? Manabii watu waliwaamini, ijapokuwa kulikuwa kuna wapinzani, kuna watu walioamua kuwakorofisha tu, hiyo duniani iko. Lakini watu waliwaamini manabii na kuwapenda kwa kuangalia vitendo vyao havipingani na yale wanaoyasema. Sasa kama hivyo ndivyo, nakwambia hivi, chukua tahadhari watu wasikuone kinyume na yale unayoyasema. Chukua tahadhari hiyo, kwa sababu midamu uko darasani hivi utafikisha neno zuri kwa la Allah, ndivyo sivyo? Lazima utafikisha, hata kama itakuwa sio kazi yako dawa moja kwa moja, si lazima. Katika kuzungumza tutapitia kipengele kwamba kuna dawa ya lazima kwa kila mtu, kuna na dawa ambayo si lazima watu wote tunatoshelezana. Sasa lakini muda ambao wewe uko darasani lazima utapata muda wa kufikisha neno. Sasa kama utafikisha neno halafu ukaonekana uko kinyume nalo, ujue umeitia doa sana dini. Ukifikisha neno la kufundisha wema halafu uko kinyume nalo, umetia doa. Na mara nyingi sasa hivi tunaona Uislamu unaweza ukadhoofika kutokana na wasemaji wengi wenye maneno mengi wanakwenda kinyume na yale wanayoyasema. Kwa hiyo chukua tahadhari, watu wasikuone uko kinyume na yale unayoyasema. Na Mungu akikuruzuku nyumba yako, ujue kwamba nyumba ni sehemu kubwa sana ya haya tunayoyalingania. Nyumbani pale, haya tunayoyalingania, ile nyumba pale pale nyumbani ni sehemu kubwa sana ya kudhihirisha haya tunayoyalingania. Tusiwe kinyume na haya tunayoyalingania pale nyumbani kwetu. Katika jambo ambalo napata shida sana mpaka dakika hii kwenye dawa tangu nilipoanza, shida kubwa ninayoipata, nataka insha Allah nyinyi mkikua, mkiwa mmeingia kwenye majumba yenu, muwe mmekwisha fikia kwenye kutekeleza fitna hiyo iondoke. Katika shida ninayoipata, nyinyi mnanisikia darasani na ninajua media itafikisha. Shida ninayoipata siku zote ni yale tunayoyalingania, ikifikia siku za harusi zenu tu, yale yote yanaachwa. Kwenye harusi na msiba yote yanaachwa, kama sio yote, robo tatu yanaachwa. Ikifika harusi tu, umemfundisha mtu kila zuri analolitaka Allah, lakini siku ya harusi hilo hakuna. Ukimwambia kuweka wigi ni haramu, tena laana, atawekwa wigi. Usimweke mtu lenzi za macho, atawekwa lenzi za macho. Usimweke mtu kucha, atawekwa kucha. Haya zote zimekushafanywa. Kibaya zaidi sasa, yani wanawake wamenichosha kwenye hili, natamani msije kuwa hivyo nyinyi. Mungu akiwaruzuku majumba yenu, iwe ule mzizi wa fitna umeishia hapo, nyinyi muanze kitu kipya. Mtabeba dhima hii, as-sidq wal amana, mtaibeba. Mmeniambia tutabeba, si ndio? Allah ni shahidi. Fitna hii iishie, iwe nyinyi mkikua, nyinyi mna majumba yenu, imekwisha. Kizito kinachokuja ni hiki: bibi harusi amekwisha pambwa, watu wamealikwa ukumbini tangu saa 2 wapo, watampeleka bibi harusi saa 4 au 4:30 au 5.
Ndo anapelekwa kule. Saa 5 ndo mnampeleka. Aje achukuliwe saa ngapi na mumewe? Na akishakuja kunatakiwa kupigwa picha kwanza muda mrefu, watu wajitambulishane, mpaka saa 6 bado wako ukumbini. Mpaka wakifika majumbani kwao pengine saa 7:30. Siku ya harusi saa 7:30 ndo anarudi bibi harusi. Ataswali alfajiri huyu leo? Eh? Kwani kama ingekuwa saa 3 mambo yote yamekwisha, haiwezekani. Ndoa pengine imefungwa tangu asubuhi, mchana, adhuhuri, alasri, ilishafungwa ndoa. Wamealikana ukumbini saa 2 watu wameshajaa. Mwanamke analetwa saa 5. 4:30. Ili nini? Wachelewe tu. Mungu ajalie nyinyi mkifika majumba yenu na harusi zikawa sasa ni za kwenu. Kwanza ikifika za kwenu tu, hata kama hamjakuwa majumba yenu, gomeeni kupelekwa saa 8, saa 7, saa 5 za usiku. Kwa nini saa zote hizo? Fitna kubwa hiyo imekuwa kubwa, yani hata tufanye nini? Na mkifikia kupambwa, mmebeba amana hapa. Wapambwaji si ndio nyinyi wenyewe kama mtakuwa mko kwenye harusi zenu? Usikubali kuwekwa lenzi. Kwa nini uwekwe lenzi ya macho? Kwa nini uwekwe wigi? Kwa nini uwekwe kucha? Kwa nini ubandikwe nyusi za bandia na kope za bandia hivi? Hapa hivi maneno meno. Nini? Hapo ulipo ni huna kope. Hazifai. Unataka kumwambia Mungu nini? Eh? Nyinyi we ndio mwisho yani. Mtokee watu wa aina yenu sasa, muambie wale wazazi ili jambo halifai. Mwanze taratibu hivyo vitu hivi havifai na msije mkavitaka. Makeup ya kawaida kidogo, makeup tu, sio makeup mpaka ukitizama ndio wewe kweli. Mpaka bwana harusi alipokuwa amekuana mwanzo, akija siku ile anasema, ndio huyu mwingine. Pua imefanywa hivi kabisa, imepigwa gypsum mpaka imeongezeka. Yaani anaitwa mtu anapiga gypsum tu, anaongeza tu, anaongeza, anaongeza, cha cha cha, pa, kama vile anachukua cement, pa, pa, cha, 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 mpaka pua imefika hapa hivi. Huku kumejazwa jazwa mpaka hapa pamejaa kabisa. Mpaka bwana harusi akimwangalia, ndio mke wangu kweli yule yule. Kumbe akishaziondoa zile gypsum zile ndio yule. Imekuwaje? Sio, msifanye vile. Isiwe vile. Kiasi kimezidi, watu wamezidi, yani imekuwa fujo. Ndio maana nimekutangulizieni sifa za manabii ili mzibebe, as-sidqu wal amana. Sawa sawa, eh? Zibebeni, kuweni wa kweli, bebeni amana mliokuwa mmeichukua kwa Mwenyezi Mungu. Kujibadilisha kabisa mtu haifai. Wigi la nini? Wigi la nini? Kwa hiyo nyumba ni sehemu nzuri sana ya kufikisha dawa kabla dawa haijatoka nje. Nikupeni mifano hai. Tunaweza tukapata faida kwa hawa wasomi wa kidunia hata asipokuwa mustaqimu, hata kama yeye sio mustaqimu. Kwa mfano, mtu anafundisha hesabu, mtaalamu wa hesabu, hata kama yeye alikuwa mlevi, kwani hesabu hawezi kuzifundisha? Hata kama alikuwa anakula riba, hesabu si anazijua? Watu wanaweza wakafaidika na hesabu zake, ijapokuwa si vyema kukaa karibu na mlevi hivyo, lakini sasa kila akija kufundisha tayari lazima amekunywa kidogo. Zile hesabu anajua vile vile kufundisha, watu watafaidika na hesabu yake, ndio sio? Anafundisha physics kweli kweli huyu, lakini anakula riba kweli. Physics watu wataelewa, si ndio? Vitu vyote hivyo anaweza akafundisha mtu, akamfundisha mtu kujenga, akamfundisha mtu kushona, akamfundisha vitu vyote na akajua. Na huku yeye ni mtu wa riba, muongo, nini, lakini vitu anaweza akajua, si ndio? Ila kuwa mtu ni daia kwenye njia ya Allah, sharti ajipambe yeye kwanza. Haiwezekani wewe unakula riba alafu wewe ni daia. Haiwezekani ni mlevi alafu unaita watu kwenye njia ya Allah. Haiwezekani ni muongo alafu wewe unaita watu kwenye njia ya Allah. Haiwezekani. Lazima uwe qudwa kabla da'wa. Sawa sawa, eh? Kiigizo wewe kwanza. Imekaa vizuri? Haya.
Kama imekaa vizuri hiyo kiigizo kabla ya dawa, twende kwenye hatua nyingine. Hatua nyingine, ad-da'watu ila Allahi fardhu ain. Ad-da'watu ila Allah fardhu ain. Ad-da'watu ila Allahi fardhu ain, wajibun ala kulli ahad. Ndio manake dawa, kumlingania mtu kwa Allah, kuwalingania watu kwa Allah ni wajibu wa kila mtu, wajibu. Tutafafanua vizuri. Kuna wakati sio wajibu wa kila mtu, lakini kuna wakati dawa ni wajibu wa kila mtu. Sasa uone hizo tofauti, ni wakati gani fardhu kifaya na ni wakati gani fardhu aini. Kwanza tuko kwenye fardhu aini, wajibu wa kila mtu. Na hii dawa ili iwe dawa kweli, isiwe dhaifu, sharti ipate uhakika, ukweli wa mfikishaji. Mfikishaji yenu yuko sawasawa, sio mbabaishaji. Zile sifa tulizozitaja zile zote anazo, sawa sawa, awe nazo zile sifa. Maneno yake yasipingane na matendo yake, kwa sababu utekelezaji wake ule wa zile sifa ni sehemu nzuri sana ya kutia nguvu dawa yake. Ule utekelezaji wako ule ukajipamba na sifa zile za manabii, ile inatia nguvu sana unachokisema. Sawa sawa. Tunakwenda sasa kwenye fardhi ain. Kama nikikuuliza swali kwa mfano, hebu nisikilize hapo, nikwambia kwa nini una swali, naweza kunijibu anijibu, awe shujaa. Ushujaa ninautaka. Kwa nini una swali? Na swali kwa sababu swala imefaradhishwa, ni lazima. Ndivyo sivyo? Ni fardhi aini au sio aini? Au nikiswali mimi imetosha kwako? Hiyo ni fardhi aini, si ndio? Kwa kila mtu kuswali ni lazima. Sasa nimekwambieni na dawa ni lazima. Ni kiwango gani cha dawa ni lazima? Maanake wote sisi tu ni maduati wote. Sio hivyo, sio hivyo. Sasa kile kiwango cha lazima kisikilize. Hadithi aliyoisimulia Ibn Amru, Abdullah bin Amru, ameipokea Imam Bukhari. Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema hivi, ballighu anni walau aya, fikisheni kutoka kwangu mlipokichukua hata aya moja, mkiwa mmeipokea kutoka kwangu ifikisheni. Hiyo ni watu mmoja mmoja au ni kila mtu? Kundi la watu au kila mtu akisikia aya naye ameielewa aifikishe? Ni kila mtu eh? Hata aya moja kama umeijua wewe na wewe ifikishe kwa mwenzio. Sikiliza hadithi nyingine. Kipindi Mtume sallallahu alaihi wasallam siku anawaaga watu mwisho mwisho kwenye hija, baada ya kueleza maneno mengi aliwaambia hivi, liyuballighi shahidu minkum alghaiba, aliyopo leo hapa amfikishie ambaye hakuwepo hapa. Haya maneno niliyosema, nyi mliopo, kila aliyopo amfikishie ambaye hakuwepo hapa leo. Kwa nini? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la'alla fala'alla, huenda alghaiba, yule ambaye hayupo, an yakuna aw'a lahu min ashahid, huenda yule aliyefikishiwa ambaye hayupo akawa ameielewa vizuri sana kuliko huyo alempelekea. Yani ilikuwa ni hivi, kwa mfano, au niwache kwanza, mlikuwa mnaandika kitu. Falaalla alghaiba, huenda yule aliyekuwa hayupo yule leo akafikishiwa huu ujumbe, an yakuna aw'a lahu, akawa mwenye kuielewa vizuri sana, afqa, ameipata vizuri sana hii ndio aliyofikishiwa, mina shahidi, kuliko aliyokuwa yupo. Unaweza ukawa umekaa ukampata mtu anaisimulia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akakusimulia hadithi mpaka mwisho, Wewe uliisikiliza hadithi ukaielewa vizuri sana hadithi kuliko aliyeisimulia. Yaani wewe una faqihi, Mungu amekupa uwezo wa ufahamu. Yule amesimulia tu, alipokwisha isimulia hadithi, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hivi na hivi na hivi, akamaliza. Alipomaliza wewe ukaisikiliza ile hadithi, wakati wa kufafanua wewe ukafafanua vizuri kumshinda aliyeieleza. Sawa sawa, eh? Sasa kama hivyo ndivyo Mtume alizungumza na watu akamwambia fikisheni. Kwa hiyo manake ukikipata kitu cha Mtume, umekipata kitu cha Mungu, wewe ukakielewa, ni wajibu na wewe kwanza hicho kukifikisha. Tuko pamoja kwenye hilo? Iliendelea tena kwa lugha nyingine, ikaja riwaya nyingine ilisema hivi: liuballighi shahidu alghaiba, amfikishie huyu ambaye yuko hapa leo, kumfikishia ambaye hakuwepo hapa. Fa inna shahida, huenda huyu ambaye amekuwa yupo leo, asa an yuballigha, huenda akamfikishia man huwa aw'a lahu minhu, amemfikishia mwenye ufahamu mkubwa kushinda yeye. Jamaa amekuja na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu anayempa maneno ya Mtume ana ufahamu mkubwa sana. Yeye amehifadhi tu hadithi. Alipohifadhi hadithi akamsimulia neno neno, lakini mwenye kuelezwa ufahamu wake ni mkubwa. Sawa sawa. Sasa wewe unaipata hadithi na ufahamu wako ni mkubwa, lazima na wewe uifikishe hii kwa mwingine, dawa hiyo. Sawa sawa, tuko pamoja? Lakini ili ufikishe huo ufahamu wako, sharti uwe qudwa. Tuko vizuri? Kufikisha ni fardhu aini hapo kile unachokijua. Haya, twende vizuri. Tuliposema ad-da'watu fardhu aini, kufikisha ujumbe wa Allah ni fardhi ambayo ni wajibu kwa kila mtu. Tulikuwa tuna maana hivi, tulikuwa tuna maana kwa kiwango kile ulichoelewa. Nimeelewa kitu fulani hiki, na mimi kumfikishia rafiki yangu, kumfikishia ndugu yangu, kumfikishia mama, baba, kaka, si ndio hivyo? Dada, ndio ndugu hao. Kufikisha kwa maana hiyo kile ulichokielewa, hii ni fardhu ain. Ama ile kwamba lazima na wewe uwe unakwenda kutembea ukusanye watu chungu mzima useme au uulizwe na fatwa ujibu, sio hiyo. Hiyo ni mtu sasa msomi aliyekwisha fahamu vizuri, sawa sawa. Huyo sasa ndo aulizwe na fatwa ajibu, sio hiyo dawa hiyo. Hiyo sio fardhi ain. Fardhi aini ni hiki kiwango ulichokipata kumfikishia mtu uliye naye, bihududi man haulak, kwa wale waliokuzunguka. Unaweza kumsemesha hiki, ndiyo wajibu kumsemesha. Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah. Lakini kwamba wewe sasa unategemewa watu sasa waje wakuulize wewe, sio hivyo, sio hivyo. Hiyo sasa ni msomi maalum, amejua, ametabahar, ataamak, ametaamak. Hiyo ni taamuq, kuzama. Umesoma ukazama, ukaelewa vizuri, ndio sasa unaulizwa, unajibu, sawa sawa. Kwa hiyo msije mkajiingiza kwenye fatwa kwa sababu umeijua hadithi moja basi unaanza fatwa unajibu maswali. Wewe fafanua ile hadithi, mfikishie mtu, mimi bwana najua hiyo bwana, nimefahamu hiki, najua hiki, na mimi nimekufikishia kama ninavyokijua. Hiyo ni wajibu wa kila mtu. Umeeleweka? Naam. Hii aya sasa inayosema hivi, Surat Ali Imran aya 104, waltakum minkum, wawepo miongoni mwenu, ummatun, kikundi, watu kiasi fulani, yad'una ila alkhair, wanawaita watu kwenye kheri. Hao sasa ni watu wameweza kusoma vizuri wakafahamu, mpaka ikawa ni shughuli kabisa, wanawaita watu kwenye kheri. Sawa sawa, eh? Ieleweke hivyo. Aya inasema hivi, Surat Yusuf aya 108, qul, sema Mtume uambie watu hao, hadhihi sabili, hii ndiyo njia yangu, ad'u ila Allahi ala basira, Mimi ninawaita watu kwa Allah kwenye njia hii ala basira, nikiwa na uoni na kijua ninachofanya vizuri. Ana wamanittaba'ani, mimi nafanya hivyo na wanaonifuata mimi wanafanya hivyo na wanatakiwa wafanye hivyo. Hiyo sasa manake ni watu waliosoma, wanajua wanachokifanya, wafikishe vizuri, kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, kazi ile anaifanya huku anaelewa anachofanya, sawa. Lakini kuijua aya au hadithi umeijua vizuri hiyo, fikisha bihududi man haulaka ni wajibu, kwa kiwango cha watu waliokuzunguka ni wajibu na wewe kufikisha ile. Tuko vizuri? Sio mtu wa fatwa, nasisitiza. Usijifanye kwamba umejua kila kitu mpaka unatoa fatwa kwa wenzako. Hapana, unafafanua kile ambacho umekielewa, ni wajibu wako kukifafanua hicho. Sawa? Tumekaa vizuri? Naam. Tukiwa hivyo, tutakuwa kweli tumemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hivyo ndivyo tulivyoamrishwa kumfuata Mtume, kwa sababu Allah anatuambia qul, sema Mtume, uambie, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa nyinyi mnampenda Allah, fattabi'uni, basi nifuateni mimi, yuhibbukumullah, Allah atakupendeni, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni dhambi zenu, wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwenye kusamehe na ni mwenye huruma. Ukisikia hadithi, ukisikia aya, ukaifahamu vizuri, ukavutiwa na kilichopo, mfikishie mwenzio. Ni wajibu wako kufanya hivyo kama ulivyoelewa. Sawa sawa, ni wajibu hilo. Mbona upande huu unaona hatuko pamoja? Ni wajibu, sio wajibu? Ehe. Umeisikia ukaifahamu vizuri, ni wajibu wako kusikiliza na kufikisha, kwa sababu umeambiwa waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, ni nani atakayekuwa ameongea maongezi mazuri kumshinda aliyeita watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Narudia tena kukurudishia kichwani yakae vizuri. Jipambe na sifa tulizozisema kabla hujafikisha ujumbe, kwa sababu ufikishaji ukipingana na ulivyo, ufikishaji huu unadhoofika sana. Majumba yetu ni sehemu kubwa sana ya kufikishia. Jipambe kwenye maongezi, kwenye kuvaa, kwenye kula, kwenye kusema. Yale mapambo yako yote ya maisha yale ni ufikishaji kimya kimya ule, vile ulivyo vile we unafikisha. Imekaa vizuri eh? Tuwe namna hiyo, basi dawa yetu itakuwa ni nzuri sana kuliko tukashika ni wasemaji sana. Yahe, kinywa chako kimoja, mbona unasema sana? Wewe sikiliza sana kuliko kusema sana. Sikiliza, tia akilini, tekeleza. Utakuwa mtu mzuri sana, utakuwa unafikisha dawa nyingi kuliko kusema. Sikiliza, tia kwenye akili, tekeleza. Kwenye kusema utafikisha moja moja, lipo unafikisha, lakini uko babala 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 babala, utafanya fujo. Ingekuwa kuwa simba kwelikweli, mwanamume kwelikweli, ni kufanya fujo na kupiga makelele, mbwa angewashinda wengi sana. Lakini kuna viumbe wako kimya na wanawashinda, wanamshinda yeye. Umeeleweka? Kama kuna maswali, somo langu kama limeeleweka hapo, wala sina haja ya kuongeza. Naam, swali lako.
Swali langu lipo hivi, katika kutoa hii dawa kwa muundo wa kifatwa ile, kutokufikia katika yale marhala ambalo yani yapo kwa wale wasomi zaidi. Sasa ikiwa mtu umekaa darasani na kujifunza hiyo kwa hadithi moja au mbili, ikawa mtu akakufuata akawa anataka ufafanuzi fulani juu ya kile ambacho anataka kukuuliza, ukawa unamtolea yani ile kama maelezo ambayo yanapelekea kwenye fatwa fulani kutokana na kile ulichokielewa darasani, pamoja na kumtolea ile hukumu ya kile kitu ambacho amefanyaje amekiuliza, ukawa yaani unamuelekeza kwa huo muundo. Je, hiyo inafaa? Yaani kama kumtolea fatwa kwa kile kitu ambacho amekielewa darasani.
Yaani hapo wewe usizungumze neno fatwa, wewe sema namfafanulia hadithi nilivyoielewa. Sawa sawa.
Ndiyo.
Wewe mfafanulie hadithi mpaka umwache. Hadithi hii umeielewa? Ndiyo, hivi ndivyo nilivyoielewa hadithi. Yaani wewe fafanua ile hadithi, sawa? Ewa. Ukifafanua hadithi haina haja ya kutaja taja ni fatwa wala nini. Ah, si ameelewa, akielewa tayari ameshajua. Nimetaja hili neno fatwa kusudi kwa sababu kama imetokea siku hizi watu wengi hawaogopi kusema halali haramu, halali haramu. Ya nini wewe ufike mpaka huko? Kama hadithi imezungumza, si ameshafahamu huyu? Akishafahamu kuna kitu kinatakiwa kufanywa au kuachwa, ndio hilo. Usifike ile haramu haramu haramu. Watu wanasema haramu kabla hapajafikia hapo. Kuna maneno mengine hayahitaji kusema haramu, unasema ili jambo si vibaya. Ziko hukumu kama hivyo, si nzuri kufanya hivi. Ukimwambia si nzuri basi imetosha. Lakini haraka sana watu wanasema haramu haramu haramu, kama vile ambavyo watu wengi wamekuwa wepesi kumwambia mtu kafir. Mbona mmekuwa wepesi sana kuambia na kafiri nyinyi? Kwa hiyo kumfafanulia hadithi ulivyoielewa inajuzu, mfafanulie hivyo ulivyoielewa, ieleze ieleze ieleze. Na yeye ana kichwa, pengine huyo unayemueleza anaweza kuwa ana fiqhi kubwa kuliko wewe. Ukishamfafanulia hadithi ulivyoifahamu, yeye anaondoka, pengine anaweza kuwa amechukua vizuri kushinda wewe ulimfikishia hadithi yenyewe. Sawa? Ewa.
Ka masomo haya, kama kuna kitu labda tu mtu hajakufundisha na wala hujakiona, alafu wewe unaenda kufikisha kitu ambacho hujakiona bado, itakuweje katika ufikishaji
Yaani kuzungumza vitu ambavyo wala huvijui, ndio maana yake hiyo.
wala huvijui?
Kuzungumza vitu ambavyo huvijui, unaweza ukamsingizia Mungu na ukamsingizia Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Kufanya hivyo ni makosa makubwa. Yaani unaweza ukaongeza kitu kwenye dini au ukapunguza, na dini imekamilika. Haifai kufanya hivyo. Kitu usichokijua utaulizwa mbele ya Allah. Tusitoe hukumu katika mambo tusiyoyajua. Inna sama wal basara wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Vitaulizwa hivi vitu, masikio yataulizwa, macho yataulizwa, moyo utaulizwa. Kwa hiyo tusije tukasema sema kama kitu bado wewe hujakijua, na hilo jambo lipo sana sasa hivi. Ndio maana nikazungumza hii somo hili, nafikiri kwa ufupi huu lichukue vizuri, tulia, alafu ujalie mdomo wako si wa kusema sana. Fanya masikio yako ya kusikiliza vizuri na kuingiza kichwani, halafu utekelezaji wako uwe mzuri sana kuliko kuongea mengi. Usiongee mengi, tekeleza wewe, tekeleza uliyoyajua. Utafanya dawa nzuri sana kuliko shinda hasa kusema maneno mengi. Mnaamka alfajiri kabla ya swala, swali raka mbili basi, swali, ameswali ameswali, na yeye anakuona unaswali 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 siku zote mpaka amezoea anaswali raka mbili kabla ya swala ya alfajiri. Umefanya hujafanya kazi? Akija akisoma hadithi, kumbe ndo maana baba alikuwa au mama ananifundisha hii siku zote, khairun min ad-dunya, ala ndio hivi eh. Yasiwe maneno mengi, fanya fanya vile unavyovijua. Dawa samita, dawa kimya kimya hiyo. Tuko vizuri eh? Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa natubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin.